Sisi kama wataalamu na sisi kama viongozi lazima tuwaunge mkono wazalishaji na wajasiriamali hawa ambao tumewaona. Lazima tuwaunge mkono kama viongozi seriously, kwa kuwashika mkono, kwa kuwaonyesha njia za kupita ili wafikie hayo mafanikio wanayotaka kuyafikia. Sisi kama viongozi, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, lazima tuwashike mkono hawa wazalishaji, wajasiriamali, wafuta jasho wa nchi hii. Wamedhamiria kweli kweli. Pengine ningeanza na hicho, na haionyeshi vizuri kama wao wanakazana hivyo, alafu wanakuta kiongozi ndio hana habari au yeye anajivutavuta, wakati wao wanamaanisha kusonga mbele. Ni muhimu sana, ni muhimu sana sisi kama viongozi na kama uongozi, kama tunataka kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye yeye hata usingizi hapati sawasawa, akifikiria changamoto wanazokabiliana nazo Watanzania, tunapaswa kwa kweli sisi kuwaunga mkono watu hawa kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa maarifa yote, kwa rasilimali zozote tulizo nazo, muda tulio nao, fiziki, afya tulizo nazo, ili kuhakikisha kwamba hao Watanzania wanafikia malengo yao. Hilo la kwanza. Unaona kabisa kwamba bado hakuna muunganiko, ule muunganiko wa sisi kama wataalamu na wao kama wazalishaji, wajasiriamali, watafutaji. Muunganiko yani ule unaotuunganisha kabisa, kusema tuko kitu kimoja, bado unauona unalegea, bado ni legelege. Tunahitaji kuimarisha kwenye ngazi zote, sio tu kijijini, kata, wilaya, no, kwenye ngazi zote mpaka juu, mpaka ngazi za wizara. Ili kitu kinachozungumzwa na mjasiriamali na mzalishaji kioneshe ni kwa namna gani kinaunganika na utaalamu tulio nao sisi. Sisi kama viongozi tushiriki kuzitatua hizo changamoto. Masoko ya bidhaa zao ni makubwa sana ukiangalia Tanzania, lakini ukiangalia Mpanda peke yake utaona ni dogo. Lakini ukiangalia Tanzania, na sisi kama viongozi, kwa sababu sisi ndio tunasimama juu ya mti kuona mpaka kwenye mwisho wa horizon, tuwasaidie hawa wajasiriamali habari ya soko. Tuwasaidie. Sisi ni viongozi, tunajua pia mitaji haiko tu kwenye asilimia 442, iko pia kwenye mabenki mbalimbali. Tuwaelekeze huko wajasiriamali hao ndio waweze kusimama. TADB wanatoa mikopo, CRDB wanatoa na wenyewe mikopo, NMB wanatoa na wenyewe. Sasa tuwasaidie. Kuna wakati mwingine watu wetu wanakwama kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vinavyohusiana tu na elimu kwamba hiki nitakipata wapi, lakini tukiwatatulia huku wanaweza wakasimama wenyewe, wakatoka wenyewe.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.